Salamu kwa watakatifu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Natumai video hii itakupata vyema. Ninaomba kwamba mafundisho yabadilishe maisha yako na kuruhusu ukuaji katika roho na ufahamu wa Mwenyezi Mungu. Asante na ubarikiwe. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Lengo langu kuu la kutengeneza video hii ni kuweka utangulizi ama msingi ambapo ninaeleza sababu zangu za kufanya huduma. Kwa hivyo hizi ndio sababu zangu za kufanya huduma. Sababu langu kuu la kufanya huduma ni kwamba nampenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenisaidia, amenielekeza, amenilinda, amenichunga maisha yangu, ameniongoza. Na kupitia kwa hii huduma ningependa pia niwaelimishe wanaotafuta njia ya haki na ya kweli, jinsi wanavyoweza kukua katika kiroho. Sababu langu la pili la kufanya huduma ni kuwa ni hapa tu kwa dunia ambapo unaweza pata wokovu. Ile wakati ambao uko nao hapa kwa dunia ni wakati wa kutafuta wokovu na kumtafuta Yesu Kristo na kutafuta baraka ya Mwenyezi Mungu. Manake ukitoka kwa dunia hili na ukihukumiwa, kesi lako litaishia hapo. Yaani inamaanisha kwamba ni either utakuwa jehanamu milele ama utakuwa mbinguni milele. Sababu langu la tatu la kufanya huduma ni kuwa imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo kama mtumishi wa Mungu, ninapoongea maneno ya Mungu na ninapofunza neno la Mungu, unaposikia imani yako inakuwa. Sababu la nne la kufanya huduma ni kuwa jahanamu au kuzimu ni mahali pa kweli. Ninasema hivi manake kuna wale ambao wako jahanamu sasa hivi ninavyozungumza. Kwa hivyo lengo langu ni kukusihi tu ya kwamba uweze kumakinika na kufuata maneno ya Mwenyezi Mungu. Umpe Mungu heshima zake, uwache Roho Mtakatifu aweze kukufunza njia ya ufalme wa mbinguni. Na sababu langu la mwisho la kufanya huduma ni kuwa katika ufalme wa Mungu ukisaidiwa unafaa kusaidia wengine. Ni tabia ama tamaduni ya ufalme wa Mungu ya kwamba ukisaidiwa unafaa usaidie wengine, ukibarikiwa unafaa kuwa baraka kwa watu wengine. Katika ufalme wa Mungu vitu kama uchoyo na kujiwaza wewe mwenyewe haistahili kabisa. Hii ndo lengo la kufanya huduma. Kutokana na huduma hii, nia yangu ni wote wapate wokovu, wote wapokee baraka za kiroho katika Kristo, wote warithi ufalme wa Mungu, na wote wakue katika Kristo na waeneze Injili kote duniani.
Haya ndiyo changamoto ambazo yanaweza kutokea kutokana na kufanya huduma. Changamoto ya kwanza na ni kiburi au kujiinua nafsi. Roho ya kiburi hutoka kwa shetani mwenyewe, manake anajua ya kwamba katika roho yako Kristo ndo anafaa kuketi katikati ya roho yako na maisha yako. Na kwa hivyo kwa kiburi ni kuweka kitu yote ingine juu ya Yesu Kristo. Na ukifanya hivyo hauwezi enda mbinguni. Changamoto la pili ni kukataa maarifa. Hapa namaanisha ya kwamba unafaa utafute maarifa. Unafaa usome Biblia, unafaa na ini jukumu lako wewe mwenyewe kibinafsi kufuata maneno ya Mungu. Unaifuata mwenyewe, unasoma Biblia, hakuna mtu ambaye atakusomea Biblia, ni wewe mwenyewe lazima ujisomee Biblia, ujiombee. Ndio waweza kuombewa na mwenzako, lakini pia wewe wafaa kujiombea kila siku. Changamoto la tatu ni hisia ya uongo ya usalama. Nikisema hivi namaanisha kwamba kuna ile wazo ambalo mtu anaweza fikiri ya kuwa kwa vile maisha yake iko sawa, ameokoka. Na Biblia inasema ni Yesu Kristo peke yake ambaye anaweza kupa wokovu. Kwa hivyo hakuna pesa yoyote ambayo unaweza tumia kununua wokovu. Wokovu unakuja kwa Yesu Kristo. Na changamoto la mwisho ni kukatishwa tamaa kupitia mateso. Nikisema hivi namaanisha kwamba unaweza kuteseka kwa maisha yako hadi ufike mahali ambapo hauamini, unaanza kushuku kama Mungu yuko. Yaani unaweza teseka kwa maisha hadi unaanza kujiuliza ikiwa Mwenyezi Mungu yuko. Haya, hii ndo itakuwa njia yangu ya kufundisha. Mafunzo yangu yatakuwa na mtindo huu. Matumizi ya lugha rahisi ndio iwe rahisi kuelewa. Matumizi ya michoro, mifano kwa madhumuni ya kuweka mafunzo katika muktadha, na masomo ambayo msikilizaji anapaswa kutumia katika maisha yake mwenyewe. Kwa sababu ya heshima kwa Mungu, sitatumia picha zozote ninapomtaja Mungu. Nitatumia maandishi kama ifuatayo: Mungu Baba, Yesu Kristo mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu. Hizi ndizo picha nitakuwa natumia mara kwa mara. Picha ya kwanza ni picha ya mwanaume. Picha ya pili ni picha ya mwanamke. Picha ya tatu ni picha ya malaika au watakatifu. Na picha ya nne ni picha ya shetani au mapepo. Ningependa kukukumbusha ya kwamba wahusika ni wale wale, ni asili na tabia zao ambazo hubadilika. Kuna vitu kadhaa ambavyo ningekusihi ukuwe nazo wakati unatazama mafunzo haya ama mafunzo yoyote ya mtumishi wa Mungu. Cha kwanza ni Biblia nzima ambayo utakuwa unapitia na kusoma. Ya pili ni kalamu na kitabu. Na ya tatu ni mazingira mazuri ndio uweze kuwa makini na kuelewa mafunzo. Ikiwa shughuli zako pia ni mingi, waweza pia tu kutazama haya mafunzo ndio usipoteze wakati. Kwa mfano kama uko na biashara na umeketi hapo kwa duka lako, unaweza tu kutazama ukihudumia wateja wako ndio muda wako usipoteze muda wako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu Ukae nasi sote siku zote. Amina.